Unajisikiaje?
Ah,
Una nini mwanangu? Eh?
najisikia kuchoka, alafu kichwani kuna kelele nyingi, yani kama nachanganyikiwa mama, sielewi.
Okay, vipi kama tukikusaidia kuondoa hizo kelele? Hmm?
Kivipi.
Tunaweza tukakupeleka sehemu ambayo wanapenda sana kuwekwa watu ambao wana mambo mengi ambayo yamewachanganya, basi vyote vinatolewa na anakuwa vizuri kabisa. Ni sehemu nzuri sana mwanangu.
Kwa hiyo hiyo sehemu ni kama hospitali, sivyo?
Naweza nikasema ni zaidi ya hospitali. Ni zaidi ya hospitali kwa sababu lile ni eneo ambalo watu wanaenda kuanza upya. Yaani ukienda pale, kelele zote unazozisikia, sijui stress, mafaili yote unafuta. Yaani ukitoka pale we ni mpya, unakuwa mpya kabisa mwanangu.
Mm. Na unavyosikia hizo kelele zote zitaisha, yaani kuchanganyikiwa kote kutakwisha, utakuwa vizuri, utarudi kama zamani mwanangu. Sawa sawa baba.
Nani? Dada, hebu nenda kaangalia nani anagonga kwa mfungulie mlango. Niki.
Mama.
Siamini macho yangu. Ah, uliko wapi Miki? Miki, siamini kama ni wewe mwanangu.
Mama, mimi mwanao. Nipo hapa.
Oh, Masuchi, kwani uelewi? Nimeshakwambia huyo mtu aliyechorwa mimi simjui, simjui eh? Kwa nini unalazimisha? Unalazimisha nikwambie kitu ambacho mimi sikijui? Kwa nini?
Toka tulivyomjua huyo muuaji wa sita, huna amani wala sijakuzoea hivyo.
Sa amani mimi naitoa wapi? Naitoa wapi amani? Kwani ufikiria haraka Mama Suchi? Mimi sina amani kwa sababu ya usalama wa Jozi. I'm thinking itakuwaje kama wakitaka kumuumiza je?
Basi tumpeleke tu rehani, tuma tungempeleka yani kimya kimya, mtu yoyote asijue.
Now you are talking. Now you are talking. Wazo lako ni zuri. Yes, wazo lako ni zuri.
Tutamwambia ukweli kuhusu afya yake.
Mi naogopa kitu kimoja, hautokuwa mzigo mkubwa sana kwake huo.
Utakuwa ni mzigo mkubwa, lakini itakuwa vizuri sana akienda rehab huku anajijua afya yake, ataweza kujiangalia vizuri na kuweza kujilinda.
Kuliko tukimpeleka hajui chochote, ni mbaya sana.
Okay. You are right.
Mama, mimi sikuwa chuo.
Unamaanisha nini Miki?
Miki.
Na Miriam.
Miki.
Nimefurahi kukuona dadangu.
Mimi pia.
Umenenepa.
Miki, hebu niambie ukweli, kuna nini kinaendelea? Miki baba, hebu niambie ukweli, kuna kitu gani kinaendelea?
Sister Miriam. Nimefurahi tena kukuona humu ndani. Nimefurahi sana. Mama,
Niambie baba.
Kwa muda wote huo ambao mzee ameeleza kwamba mimi niko chuo, mimi niko hospitali.
Hospitali?
Unamaanisha nini hospitali?
Nilikuwa hoi hospitali.
Mama, Miki nahisi ameenda kwao Karagwe.
Shida iko wapi? Si kwao? Unaogopa nini?
Mama, tatizo ni kwamba Miki ameniambia tu kwamba anaenda sehemu, hajaniambia anaenda wapi wala anaenda kufanya nini. Hakuwa mwazi kwangu mama.
Hajakuaga?
Ameniaga ndiyo, ameniaga, lakini hajaniambia anaenda wapi. Mimi naogopa.
Binti yangu Priska, hebu njoo kwanza hapo. Njoo. Priska, nikwambie kitu mwanangu, sio kila ukimya una siri mbaya. Unasikia?
Lakini mama, Miki wangu hayuko hivyo. Miki hata akiwa na jambo dogo kidogo lazima niambie mimi, lazima niweke wazi. Kwa nini ili hajaniambia?
Binti yangu Priska, mpe muda. Sawa? Usijitie mapresha, mpe muda kidogo uone itakuwaje. Sawa? Eh? Usiwe na hofu. Mbona hata uso nakuona kabisa, yani Priska nini? Mimi si nipo hapa.
Sawa mama.
Hauko sawa. Usijitie hofu, sawa?
Kuna jambo unatuficha.
Sister, ni nini kinaendelea? Unajua nini kuhusu hili? Tafadhali, hebu tuambie kitu chochote unachojua kuhusu hili. Kama anajua kitu.
Ni kipindi ambacho nilikuwa kwa baba.
Baba, nahitaji kujua hii biashara ya hewa ukaa ilianza vipi? Hapa nimekuta jina la Rumanyika na Profesa Mendila.
Wewe unafanya nini na mafaili yangu hayo? Eh?
Nahitaji kujua ukweli.
Ukweli wa nini? Biashara haiendeshwi kwa hisia. Wewe unadhani biashara inafanyika kwa hisia tu, sio?
Biashara hii ni biashara au dhuluma?
Toka, toka. Toka. Utarudi kalale kwa mama yako wewe. Na nitakuwa na kuangalia kwa macho mawili. Ah, toka. Nenda.
Hii hasira inatokana na unajua nataka kujua siri zako.
Toka, nimesema toka. Ala.